Halima, hivi bwanako anafanya kazi gani?
Bwanangu, mimi si nishakwambia shoga yangu kwamba anatoka tu asubuhi anarudi usiku. Sasa hilo swala hilo si tushaongea.
Bwana wako namjua A up to Z. Bwana wako ni chizi.
Shoga, mbona kama unanitia pressure? Mara kwanza kwenye simu umestuka, nimekuuliza unamjua, umekataa. Au sio?
Bwana wako ni chizi. Namkuta pale Tandale kwa Mtogole pale jalalani anaokota makopo. Kazi yake kuokota makopo. Chizi mume wako.
Nyie shoga yangu nyie mnamuelewa, huyu anamtaka.
Usikuta anamtaka
Maana tio unajilambisha sijui na nini, maneno yote yanatoka vipi?
Anamtaka huyo shoga yangu.
Kaona unapendeza.
Anamtaka. Ila siku zote unajitambatamba, oh, boy wangu ananivalisha, ananilipisha, ananipisha kodi, lakini ujue nilo mume wako ni chizi.
Jamani, nyie mnamuelewa yule?
Anamtaka huyo shoga yangu.
Yaani shoga yangu ulombea uliotoa pale, nimeshindwa hata kuvumilia, ndio maana nimekukimbilia nimekufuata hapa. Yani mimi moyo wangu mwepesi kama kilo ya pamba. Niambie umbea vizuri.
Shoga, ule ndio ugwadu bwana. Ule ndio ugwadu wenyewe. Ila ni kweli, kusema kweli ni kwamba yule mume wake ni chizi.
Unamaanisha nini kusema yule chizi?
Yule ni chizi. Anaokota pale, yaani kwa macho yangu nimemshuhudia pale jalalani pale Tandale kwa Mtogole pale. Anaokota matakataka pale. Makopo pale namuona, yani mwenyewe nimeshuhudia kwa macho yangu. Alafu mwisho wa siku nilivyotoka pale kuonana naye, nilivyoenda nyumbani kwa rafiki yangu, nilivyoangalia saa, niliona ile picha, sikuamini shoga yangu. Ule ndio ukweli. Nimeona nimeshuhudia live kwenye simu yake kwamba bwana yake ndio yule.
Kwa hata uniambia kweli mume wake chizi.
Ndiyo, mume wake ndio chizi. Huo ndio ukweli.
Basi makubwa hayo.
Ubaya ubwela.
Basi tutaonana baadaye, sijui niende hivi kwanza.
Haya, basi sawa.
Haya.
Dada, hizi nywele kwa kichwani vipi? Yaani hizi nywele kama umegombana na mafundi.
Kwani zako?
Nywele imekatika katika namna hii binti.
Kwa hiyo natakaje niunganishe au?
Yaani sio unganishe. Nywele kama hii hapa inabidi umeipaka steaming, mara umeiweka dawa. Nywele kidogo inaonekana. Msichana unakuwa na nywele kama hivi.
Wewe kwako ina dawa. Wewe kwako ina dawa. Kwani nywele zako si za kwangu, nimependa jinsi zilivyo.
Yaani shoga yangu unanichosha tu na hizi nywele zako. Hello? Yes babe. Kwani usharudi? Uko wapi kwa sasa hivi? Basi sawa, nakuja sasa hivi. Maana kuna mtu nilikuwa namsuka ila nitaachana naye tu, nitakuja. Sasa hivi sichelewi, sasa hivi nakuja mpenzi wangu. Okay, take care. Umesikia sio ndugu wangu? Baby kanipigia simu, kwa hiyo ngoja hapa niende kwanza nikamsikilize. Alafu mimi nitarudi nije kumaliza hizo nywele.
Kwa hiyo unaniachaje?
Yaani naenda sichelewi dakika kadhaa tu, mimi narudi hapa hapa.
Kwa hiyo mimi nikae nikusubirie wewe.
Inakubidi sasa.
Ukichelewa nikute naenda kwa msusi mwingine kusuka na hela yako sikulipi.
Vyovyote, ila na mimi ndio wewe naondoka.
Huyu naye bora kunisuka naenda kwa mabwana zake. Na mimi sasa hapa nasuka na nywele yenyewe kanisuka mbili sijui tatu. Sasa mimi ananiachaje? Kashanikera mimi saizi na simlipi hela yenyewe.
Vipi, unaenda wapi?
Kwa mume wangu.
Kwa tunafanyaje sasa?
Kuhusu nini?
Kuhusu nini unashindwa kunielewa?
Sasa ningekuelewa ningekuuliza kuhusu nini?
Hivi umeangalia sura juu hadi mpaka chini? Baridi tuzingatie au unatuelewa?
Sina cha kuzingatia.
Kweli, sogea hapa. Tulia.
Piga bapa uso.
Niache.
Hela ziko wapi? Hela ziko wapi? Eh? Kuna hela huko? Mbona una hela? Pesa gani unatembea bila hela? Eh? Jikatae, jikatae, jikatae. Mkuu.
Mkuu. Malizia hapa.
Itikeli? Uhakika?
Uhakika mkuu, kama unavyojua. Kagua mitikasi yote. Mali zipo humu ndani zimekamilika tu hapo.
Sumo kuna hata hela wadogo zangu.
Sasa tunaelewa mkuu, pesa gani natembea hata haina hata hela.
Sasa sikilizeni. Chukueni hivyo visimu vidogo dogo hivyo hapo pochi niachie nitampelekea mama mtu.
Na shida imeisha hivi.
Tambo.
Poa. Pochi nampelekea mama mtu.
Nampelekea mama mtu. Poa kausheni.
Yaani Beni mdogo wangu, sikuelewi, sikuelewi, sikuelewi hadi hatua ya mwisho mimi sikuelewi. Inakuwaje pikipiki hata mwezi haujaisha? Alafu unaniletea habari eti kwamba oh, dada pikipiki imeibiwa, imeibiwa, wewe umekabwa. Umekabwaje mtoto wa kiume unakabwaje? Sinakuuliza.
Dada, haikuwa rahisi kama unavyodhania wewe. Walinizidi nguvu, afu walikuwa watu wengi, walikuwa na silaha pia. Walinipiga na walikuwa na silaha, nikaona ni bora nikujali afya yangu kuliko pikipiki. Ingewezekanaje mimi niondoke salama kama sio kuacha ile pikipiki mikononi mwao?
Yaani wewe mtoto wa kiume unanieleza mimi kabisa eti nilikabwa. Wewe mtoto wa kiume unakabwaje? Unalegea vipi wewe?
Ndio dada, naelewa. Ni kipi ambacho unajali kwangu? Unajali pikipiki kuliko afya yangu? Eh? Kwa hiyo ni bora mimi nife ili pikipiki ibaki. Au ningefanya nini ili pikipiki niondoke nayo?
Beni mdogo wangu, kumbuka tumejichanga kiasi gani kununua ile pikipiki.
Bila shaka pikipiki itapatikana tu dada yangu.
Umesema kwamba umetoa taarifa polisi.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Sasa sikiliza nikwambie. Mguu wako, mguu wangu, mpaka polisi. Yaani mpaka polisi.
Mkuu, mkuu, vijana wenyewe wale pale.
Una uhakika ni wenyewe?
Ndio mkuu.
Sasa sikia, tulia. Acha nini nikamalizane nao.
Unaenda peke yako?
Ndio.
Haya mkuu. Haya poa.
Nakukuta hapa. Sawa. Wenyewe vijana. Simameni hapo.
Twende. Subiri kwanza. Nimuoneshe huyu mpuuzi maana ubaya ubwela. Ningoje pembeni.
Jana jisalimishe wewe mwenyewe kabla sijatumia nguvu.
Afande, unajidanganya sana. Uliza mtaa mzima huu, J4 ni nani?
Najua unacholingia, lakini sijaja hapa kupoteza muda kwa watoto wadogo kama nyinyi. Ninachotaka ujisalimishe wewe mwenyewe ili tupate kuelewana vizuri kabisa.
Afande, unaupoteza muda wako sana kuwafuatilia watu ambao huwafahamu.
Oh, safi sana. Basi kama utaweza kunigusa mimi, nitakuacha uondoke. Lakini kama ukishindwa kunigusa, nakupeleka mahali panapostahili.
Kwa hiyo unajiamini sana?
Kama kawaida.
Basi uwanja upo wazi,